Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu. Leo katika Zaburi yetu ya wimbo wa katikati tunakutana na ujumbe, enyi mumtafutao Bwana mioyo yenu ifurahi. Mwimbaji wa Zaburi hii anawabariki na kuwaombea mema wote wamtafutao Bwana. Hata kama ni maskini, anawaombea wapate chakula chao. Hivyo anawaagiza wote duniani kurudi na kumtukuza Mwenyezi Mungu. Katika somo la kwanza, mwandishi wa kitabu cha Waebrania anasisitizia kwamba ni lazima kumtafuta Bwana kwa sababu tuzo na tumaini lililoko mbele yetu ni kubwa sana. Furaha iliyopo mbele yetu na inayoahidiwa nasi ni kubwa sana. Furaha tunayoahidiwa ya baadaye ni kubwa mno. Kwa hiyo hili litufanye tukazane kwa ajili ya imani yetu kila siku ili tuweze kupata hili tuzo, ndugu zangu. Na katika somo la Injili tunakutana na watu wawili wanaomtafuta Bwana kwa mioyo yao, na kweli baada ya kumpata mioyo yao inafurahi. Hawa ni mama anayetokwa na damu na pia afisa wa sinagogi aliyeitwa Jairo. Walipokuwa wanamtafuta Bwana, wanatokea wanaowakatisha tamaa, lakini wanazidi kuamini, na hili linafanya wapate uponyaji na kile wanachokihitaji basi wanakipata. Kwa mfano, huyu mama aliyetokwa na damu alipokuwa anakazana kushika mshipi wa Yesu, hakuna aliyemtia moyo. Naye ofisa sinagogi anapoendelea kumtafuta Yesu, wanatokea wanaotoa vikwazo kumwambia achana na Bwana Yesu, mtoto amekwisha kufa. Lakini Yesu anamueleza kwamba usiache kuamini, songa mbele. Ndivyo inavyotokea ndugu zangu, wengi hatutii moyo, pengine wengi hawatutii moyo, wanatuambia tuishie tu njiani kwa sababu hawajui shida au mateso tunayopitia. Anayefahamu mateso yako katika undani ni wewe mwenyewe. Kwa hiyo pambana, sali, wala usiwe na wasiwasi. Amini kwamba Yesu ana uwezo wa kutenda. Huyu mama kwenye ule umati hakuna aliyefahamu mateso yake, au huyu Jairo hakuna aliyesikia uchungu wa mtoto wake, ni yeye ndio aliyesikia uchungu. Ndio maana anakuja kwa Yesu na anahangaika, lakini watu wanakuja na taarifa za kirahisi rahisi tu kumwambia kwamba acha tu, acha tu, ashakufa, mtoto ashakufa, kwa nini unamsumbua Yesu? Bila kujua kwamba Jairo alikuwa na maumivu ya mwanaye yaliyokuwa ndani ya moyo wake. Anayefahamu maumivu yako katika ukweli, ndugu zangu, ni wewe mwenyewe. Pambana, pambana ili uweze kufanikiwa. Hata sisi ndugu zangu, lazima tumtumainie Yesu. Anayejua mateso na maumivu unayopitia ni wewe na Bwana wetu Yesu Kristo. Hivyo lazima uwe na uhusiano wa pekee naye. Aliyeko pembeni yako hawezi kupata mateso kama unavyoyapata wewe au maumivu unayoyasikia wewe. Wewe ndio unayejua maumivu yako. Hivyo lazima tumguse Yesu kila mmoja kwa namna ya pekee, kwa sababu ni wewe tu ndiye unayeelewa unachokipitia. Hili ndilo linalokosekana kati ya wengi kwenye ule umati, ndugu zangu. Walishindwa kumfuata Yesu na kumgusa kwa namna yao ya kipekee. Na wengi kwenye ule umati waliishia pengine kutokuponywa magonjwa yao, kwani ili umponye Yesu, ili upate uponyaji lazima unyanyuke na kumgusa Yesu kwa namna ya pekee. Lazima kujipa moyo na kuthubutu bila kuwa na woga wote, ndugu zangu. Nasi tujitahidi kujipa moyo bila kuogopa macho ya watu. Tumwendee Yesu kwa ujasiri kabisa, yeye atatuponya. Wakati wewe unahangaika kusali, wakati wewe unajitahidi, na hakuna anayefahamu mateso yako kama wewe mwenyewe. Watu wanaweza kukuita mnafiki, unajifanya unasali, unajitoa sana kwa mambo ya Mungu, lakini anayejua unachopitia ni wewe mwenyewe. Endelea kunyenyekea kwenye mkono wa Mungu, utashangaa Mungu atakunyanyua kwa wakati wake na atakupa uponyaji, na kila mtu atashika mdomo na atashangaa. Yesu ni mwaminifu. Wale wote wanaomtafuta Bwana hakika hawataishia hivi hivi, mioyo yao lazima itahuishwa kama tunavyoambiwa na Zaburi yetu ya wimbo wa katikati. Basi nakutakia siku njema, nakutia moyo, endelea kumtafuta Bwana. Majibu ya sala zako yeye anayo. Amini, hakika atatenda.
Mwenyezi Mungu akubariki na kukulinda, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Bado naendelea kukukumbusha shajara za Asali Mubashara zipo za kutosha. Jipatie nakala yako basi uendelee kulisoma neno la Mungu na kuwa karibu zaidi na Mungu. Siku njema.